Mtazamaji wa Kwikwi TV, karibu sana katika kipindi chetu cha kujifunza Kiingereza. Kwa mara ya kwanza kabisa tutaangalia darasa ya Kiingereza kwa kupitia mihimili tofauti tofauti. Ndugu mtazamaji, watu wengi sana wamekuwa wakitafuta sources nyingi sana za kuweza kujua Kiingereza ili kuwasaidia katika maisha ya kawaida. Suluhisho lako si pengine popote isipokuwa katika Kwikwi TV. Kwa hiyo leo hii napenda kuchukua fursa hii kuwafahamisha kwamba Kiingereza kina stage nyingi za kujifunza, na ambapo stage ya kwanza tutaanza na orientation stage, ambapo stage hii itabase zaidi kuwafahamisha nini Kiingereza, na stage hii tutakwenda katika introduction to language au introduction to communication skills. Tutafahamishana namna gani ya kuzungumza Kiingereza na namna gani ya kujua Kiingereza. Halafu baada ya hapo tutaingia katika stage ya kwanza ambapo tutaangalia sheria za lugha, I mean grammar codes. Baada ya hapo tutaingia katika stage ya pili ambayo stage hii itakuwa ni reading skills, practice skills pamoja na speaking skills. Baada ya hapo tutaingia katika stage ya juu zaidi, ya advanced zaidi, na tutakwenda deep zaidi katika Kiingereza. Tafadhali usisahau kusubscribe na kulike video hii. Asante sana. Kwa hiyo leo hii tutaanza na somo la kwanza au topic 1 ambao tunaita self introduction. Katika orientation stage ya English language ni lazima mtu aweze kujielezea yeye ni nani. Hii tunaita self introduction. Kwa hiyo leo hii, ndugu mtazamaji, tutaanza self introduction kama ifuatavyo. Nini maana self introduction? Self introduction ni kujielezea mwenyewe, ambapo wewe mwenyewe ni nani kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunaanza na jina. Swali la kwanza unaweza kuulizwa kwamba what is your full name? Wewe jina lako nani? Unatakiwa uweze kujielezea jina lako nani. Kwa hiyo tunasema what is your full name? Jina lako wewe ni nani? My full name is dash dash dash. Jina langu kamili ni fulani fulani na fulani. Cha pili, what is your surname? Surname inakwenda kama jina la ukoo. Sawa. Kwa mfano, Juma Hamisi Kuhanda. Kwa Kuhanda ndo itakuwa ni jina la ukoo. Kitu kingine katika self introduction unatakiwa uweze kujua au uweze kuexpress where do you live. Kwa hiyo what is your full name? For example, my full name is Suleiman Hamisi Kuhanda. For example, what is your surname? My surname is Kuhanda. Where do you live? I live at somewhere. Kwa kuhusu ukiuliza where do you live au tukizungumza kuhusu mtu anaishi wapi, tunasema where do you live, unakaa wapi? I live at Kwahani, mimi nakaa Kwahani. Where were you born? Where were you born manake umezaliwa sehemu gani wewe? Sehemu gani ambayo umeona mwangaza? Kwa hiyo kama umezaliwa Mnazi Mmoja utasema I was born at Mnazi Mmoja Hospital. I was born at Mnazi Mmoja Hospital. Kama umezaliwa Muhimbili utasema I was born at Muhimbili Hospital. Ni lazima useme I was born at, mimi nimezaliwa sehemu fulani, halafu utahitaja ile sehemu ambayo umezaliwa. What is your birth position? Je, umezaliwa wangapi? Utasema kwamba my birth position is number 1 kama umebahatika kuzaliwa kwanza. Kama namba pili utasema my birth position is number 2. Lau umezaliwa watatu utasema my birth position is number 3. Na kama umezaliwa wanne utasema my birth position is number 4. When did you see the light? Swala la when did you see the light linafanana sana na when were you born? Umezaliwa lini? Lini umeona mwangaza? Utasema kwamba I saw the light, nimeona mwangaza, au I was born, nimezaliwa at dash dash dash. Kwa tukizungumza kwamba when were you born, tunamaanisha kwamba umezaliwa lini. Sorry, umezaliwa lini. When were you born, umezaliwa lini. So utasema kwamba I was born on, pale on unataja mwaka wako. Baada ya kutaja mwaka wako, then ni vizuri kutaja siku, sawa, pamoja na mwezi ambao umezaliwa. Kwa hiyo when were you born, wewe umezaliwa lini? Ni tofauti na kwamba where were you born. Where ni wapi, lakini when ni lini. Kwa utasema I was born, mimi nimezaliwa on 1988, nimezaliwa mwaka 1988, in July, ndani ya Julai, or in 1st of February, katika mwanzo wa February. I was born in 1st of February 1988. Mimi nimezaliwa Februari ya kwanza mwaka 1988. I was born On 1st of February 1988. Kitu kingine ambacho tutakuwa ukielewa katika self introduction ni kuhusu who do you live with, unaishi na nani? Kwa pale unaweza kujibu kwamba I live with my both parents, ikiwa kama umebahatika kuwepo na wazazi wako wawili. Lau kama unaishi peke yako utasema I live alone. Kama unaishi na dada yako utasema I live with my sister. Kama unaishi na brother wako utasema I live with my brother. Jambo jingine ambacho katika kujielezea wewe mwenyewe ni muhimu kuwaeleza watu ni kwamba wanatakiwa useme kuhusu level yako ya elimu. Kwa hiyo hapa tunaangalia vitu vifuatavyo. What is your educational level? Swali la kuja, wewe una elimu gani? Kwa utasema kwamba my educational level, kama umeishia form 4 utasema my educational level is form 4. Au kama umeishia degree utasema my educational level is degree. Au kama umeishia diploma utasema my educational level is diploma. Kama umeishia master utasema my educational level is masters. Kama hujasoma kabisa utasema I did not go to school. Au kama umetoroka shule, umekimbia shule, utasema kwamba I left out of the school. Kitu kingine ambacho unatakiwa uelewe kwamba kuhusu marital status yako, je, umeolewa au hujaolewa? Kwa hiyo tunakuuliza kwamba are you married, are you single or married? Ukiwa upo single utasema I am single. Lau ukiwa umeolewa utasema I am married. What is your religion? Swala jingine linakuja kama ifuatavyo. Je, wewe una dini gani? Utasema my religion is Islam. Religion ni dini. My religion is Islam kama Muislam. Lau kama Mkristo utasema my religion is Christian. Lau kama ni Freemasons utasema my religion is Freemasons. Lau kama huna dini utasema I am pagan. Lau kama dini yako itakuwa ni Buddha utasema I am Buddha. Kitu kingine kwamba tunaweza kukuuliza what is your hobby? Je, wewe unapenda kitu gani? Hobby ni mapenzi ya kitu fulani. Mfano, kuna baadhi ya watu wanapenda sana kucheza football, kuna watu wanapenda sana kuswim. Kwa hiyo kama hobby yako ni football, utasema my hobby is playing football. Lau kama hobby yako ni kuogelea, utasema my hobby is swimming. Lau kama hobby yako itakuwa ni kulala, utasema my hobby is sleeping. Lau wale wapenzi wa kula maharage, kama hobby yako itakuwa ni kula, utasema my hobby is eating bananas. My hobby is eating beans, sorry. Kama tuko pamoja, kitu ambacho muhimu vile vile katika kujielezea wewe ni nani, ikiwa kama ni stage ya mwanzo orientation, je, una malengo gani? What is your future ambition? Unataka kuwa nani? Kwa mfano, ukitaka kuwa rubani, kwa utasema my future ambition is to be a pilot. Ukitaka kuwa daktari utasema my future ambition is to be a doctor. Na kama unataka kuwa mhandisi utasema my future ambition is to be engineer. La unataka kuwa fundi seremala utasema my future ambition is to be carpenter. La unataka kuwa fundi bomba utasema my future ambition is to be a plumber. Lau unataka kuwa mwanasiasa utasema my future ambition is to be politicians. Tukiendelea kuhusu somo nambari 1 la orientation stage in English language, ndugu mtazamaji wa Kwikwi TV, unatakiwa vile vile utueleze kuhusu familia yako. Sawa? Na tukizungumza kuhusu familia, tunatakiwa tuelewe kwamba wewe unaishi na nani, na je una dada, na je una kaka, na kama una dada una dada wangapi, na kama una kaka una kaka wangapi. Kwa hiyo utaweza kuuliza kwamba what is au how many members are you in your family? Katika familia yenu nyinyi mko wangapi? Utasema there are 7 members in our family. Mfano kwamba sisi tuna watu 7 kwenye familia yetu. Tukikwambia name them, utasema kwamba the first member of my family is my brother. The second member of my family is my sister. Kwamba first member of my family is my brother. Member wa mwanzo katika familia yangu au mtu wa mwanzo katika familia yangu ni kaka yangu. The second member in our family is my sister. Mtu wa pili katika familia yangu ni dada yangu. The third members in our family is me. Mfano kama umezaliwa tatu. Lau umezaliwa wa mwisho utasema I am last born in my family. Kama umezaliwa wa mwanzo utasema I am first born in my family. Lau kama umezaliwa wa nne utasema I am fourth born in my family. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana katika kujielezea ni kazi. What is your occupation? Kazi tunaita occupation. So tukikuuliza what is your occupation, maana yake wewe unafanya kazi gani? My occupation, mfano kama unafanya kazi ya udaktari kwa utasema I am a doctor. Kama unafanya kazi ya ualimu tutasema kwamba I am a teacher. Kama unafanya kazi ya ufundi utasema my occupation is a technician.
Ndugu mtazamaji wa Kwikwi TV, tukifanya mazoezi mafupi kwa tulioangalia juu, tuangalie dialogue ifuatayo, then hapa tutaweza kujua kiufupi sana kuhusu mtu kujielezea yeye mwenyewe. Zingatia kwamba hatua ya kwanza ya kuweza wewe kuzungumza Kiingereza ni kujitambulisha wewe ni nani. Huwezi ukakutana na mtu yoyote pasi na kumwambia jina lako, unakaa wapi, je, mtu wapi wewe, umezaliwa lini na vitu kama hivyo hapo. Kwa tuangalie dialogue ifuatayo ambayo inahusiana na self introduction. Okay. Dialogue hii ni dialogue ya Bwana Ali. Ali anaelezea yeye ni nani, ikiwa ni kama stage ya mwanzo ya kujifunza Kiingereza. Ali anasema my full name is Ali Majura Pandu. My full name is Ali Majura Pandu. Mimi jina langu kamili ni Ali Majura Pandu. My middle name is Majura. Jina langu la kati na kati, middle name, jina la kati na kati. Kwa my middle name is Majura. Jina langu la kati na kati mimi ni Majura. My surname is Pandu. Surname. All of you say surname. So surname ndio jina la ukoo. Kwa hiyo Ali Majura Pandu, surname ya Ali Majura Pandu ni Pandu. Kitu kingine, Ali Majura anaishi wapi? Kwa anasema Ali Majura kwamba I live at Malindi, mimi naishi Malindi. I live, mimi naishi at Malindi, Malindi. Ali vile jambo jingine anasema kwamba where I come from Zanzibar. I come from Zanzibar. Mimi natokea Zanzibar. Kama ingekuwa mtu mwingine ambaye anatokea Dar es Salaam au bara akasema I come from Dar es Salaam. Ali anaendelea kusema kazaliwa lini Ali? Ali anasema I was born in 1965 at Mnazi Mmoja Hospital. I was born at 1965 at Mnazi Mmoja Hospital. Mimi nimezaliwa mwaka 1965 katika hospitali ya Mnazi Mmoja. I was born in 1965 at Mnazi Mmoja Hospital. Ni vyema kuzingatia ukisema umezaliwa wapi, unatakiwa useme I was born in. In ni mwaka, on ni tarehe na mwezi, na at ni ile sehemu ambayo umezaliwa. Kwa Majura anasema kwamba he was born at Mnazi Mmoja Hospital in 1965. Kazaliwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja mwaka 1965. Ali anatueleza kitu kingine kuhusu self introduction, anasema kwamba I am the first born in my family. I am the first born in my family. Mimi ni mzawa wa kwanza katika familia yetu, yaani mimi ni kifungua mimba wa familia yetu. Laiti kama Ali angekuwa kazaliwa mwisho angesema I am the last born in my family, mimi nimezaliwa mwisho katika familia yetu. Laiti Ali angekuwa mzaliwa wa pili angesema I am second born in my family, mimi nimezaliwa wa pili katika familia yetu. Ali vile vile anatueleza, anasema I have got two brothers and two sisters, mimi nina dada wawili na nina kaka wawili. I have got, mimi nina two brothers, kaka wawili and two sisters, na dada wawili. Ali anasema anaishi na nani? Kwa Ali anasema kwamba I live with my parents, mimi naishi na mzazi wangu. I live with my parents, mimi naishi na mzazi wangu. Ali anatuelezea kuhusu elimu yake, ana elimu gani yeye? Kwa Ali anasema kwamba I am in standard 4, kwamba mimi nipo darasa la nne. I am in standard 4, mimi nipo darasa la nne. I am in standard 4. Kama utakuwa uko form 4 utasema I am in form 4. Kama utakuwa uko form 6 utasema I am in form 6. Kama utakuwa unasoma diploma utasema I am in diploma level. Kama utakuwa upo degree utasema I am in degree level. Na kama utakuwa umemaliza utasema I am graduate of form 4. Graduate ni mhitimu. Lau kama utakuwa umemaliza degree utasema I am degree graduate. Kama umemaliza darasa la saba utasema I am standard 7, standard 7 graduate. Ndugu mtazamaji wa Kwikwi TV, kwa kuendelea, Ali anasema kuhusu mazingira yake ya kazi. Je, anafanya kazi gani? Kwa anasema kwamba I am au my occupation Occupation ni kazi. My occupation is a technician. Ali huyu ni fundi. My occupation, kusema mimi kazi yangu ni nani? My occupation, kazi yangu is a technician, ni fundi. Or my occupation, kazi yangu is a doctor, ni daktari. My occupation, kazi yangu is a public server, ni mtumishi wa umma. Ali vile vile anaendelea kuelezea kuhusu wasifu wake, anasema kwamba my religion, dini yangu is Islam, ni Uislamu. Ali anaelezea anataka kuja kuwa nani baadaye mbeleni, kwamba Ali anasema I need to be a good technician in the future, or my future ambition is to be a technician. Ali vile vile anaeleza kuhusu hobby yake, anasema kwamba my hobby is swimming, kwamba mimi napenda kuogelea. Ali vile vile anaeleza kuhusu familia yake, anasema kwamba there are five members in my family, kuna watu watano katika familia yangu. Kwa kikubwa ambacho unatakiwa ujifunze ndugu mtazamaji ni kwamba unatakiwa uweze kujielezea wewe ni nani. What is your name? My name is dash dash dash. Je, unatokea wapi wewe? I come from dash dash dash. Mimi natokea sehemu fulani. For example, I came from Zanzibar. Je, unaishi wapi? I live, mimi naishi at Amani. Naishi Amani. Or I live, mimi naishi at Kwerekwe. Naishi Kwerekwe. Kama mtu wa Dar es Salaam tusema I live at Kinondoni. Mimi naishi Kinondoni. Jambo jingine ambalo nataka kutuelezea wewe kwamba wewe unafanya kazi gani? Kwa my occupation. Unasema my occupation, kazi yangu ni fulani. Kitu kingine unatakiwa utuelezee kuhusu familia yako kwamba wewe ni mzao wangapi katika familia yako, kwamba I am dash born. Kwa mfano kwa mara kwanza first born, wa pili second born na bla bla bla. Jambo lingine ambalo unatakiwa utueleze kwamba una dini gani, kwa my religion for example is Islam, na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo natumai mmenifahamu vizuri sana na mutaweza kufanya mazoezi mafupi kwa self introduction hii, na mutaweza kujua kujielezea kutoka leo inshallah, na mtakuwa weledi sana kuzungumza Kiingereza katika stage ya mwanzo wa kujielezea. Asante sana, natumai mmenifahamu. Ukiwa na swali lolote, kutakuwa kuna linki maalumu ambayo itakupeleka moja kwa moja katika application yetu pendwa, ambayo application hiyo sasa itakufahamisha wewe ukiwa una shida yoyote kuhusu somo la leo, unaweza kuuliza swali. Lau ukiwa una doubt yoyote kutokana na somo la leo, utaweza kutoa maoni, mchango au mawazo. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike ama kushare video hii. Asante sana na karibuni tena katika Kwikwi TV.